Anawasalimia sana.
Mwamba.
Alikuja tu kutusalimia na kuwasalimia Wakongomani wenzie. Ni tofauti na watu ambavyo wanajaribu kuzungumza kwamba wa mchezaji ana mkataba na timu nyingine, sijui ni kitu gani. Ana mkataba na timu yake ya Pyramids, na sisi tunauheshimu mkataba wake na tunaheshimu mikataba ya wachezaji wote, na kilichofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida, ni mazungumzo ya kihabari. Amekuja kutembelea na sisi kama wanahabari wa Simba Media tukazungumza naye pale kutoa maoni yake. Hakukuwa na mazungumzo ya kimkataba, hakukuwa na mazungumzo ya usajili. Anabaki kuwa ni mchezaji wa Pyramids, anabaki kuwa ni mchezaji wa timu yake, ana mkataba wake anauheshimu, na sisi tunauheshimu mkataba wake, na mazungumzo yaliyofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida. Yeye kama Mayele anaifahamu Tanzania, anaifahamu Misri, anatoa maoni yake, yamekwenda mjini. Kwa hiyo hakukuwa na swala la majadiliano ya mkataba, majadiliano ya kuja Simba wala kitu gani. Yalikuwa ni mazungumzo ya kutoa maoni ya kawaida na yalifanyika public, kila mmoja ameona, wala hakuna shida.
Shukrani sana.